Wakati kura zimepigwa tumemaliza, mimi nikatekwa na watu wanne bakambashane miti au mabwana na bunduki zao. Sikupata fursa ya kwenda kuhesabu hata kura zangu halmashauri. Kesi ya kwanza ilikuwa ni hatari sana. Watu wakaja na akili zao, wanasema sasa urudi CCM ili tufute kesi yako Ntikaragwe. Mpaka mwisho nashinda kesi mbili. Mimi nimesamehe kila mtu.
Ni meya mstaafu wa manispaa ya Bukoba Chief Karumna, ambaye pia alikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Bukoba mjini mwaka 2020 kupitia Chadema, akisimulia magumu aliyoyapitia kipindi cha uchaguzi uliopita, na ameyasema hayo katika uzinduzi wa mkutano wa Chadema wa mkoa wa Kagera ambao umefanyika katika viwanja vya Mayunga vilivyopo manispaa ya Bukoba.
Lakini leo nitoe shukrani kubwa sana mwenyekiti. Mwenyekiti wanasema a friend in need is a friend indeed. Rafiki yako katika tabu ndio rafiki wa kweli. Kumbe katika kipindi kigumu cha uchaguzi uliopita niliwaona wana wa Bukoba kata zote 14 mkiambatana na mimi mchana na usiku, nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kwa mafuta yenu, gari zenu, muda, pesa, mkiniunga mkono kipindi cha jiwe. Ninyi Mungu na wabariki mkama Mungu ababere. Maramba limu lirubata nanye nyendi rubata. Wakati kura zimepigwa tumemaliza, mimi nikatekwa na watu wanne bakambashane miti au mabwana na bunduki zao. Lazima tuseme, Walatini wanasema ex abundantia cordis oris locutu, yani the mouth talks what the heart is full of. Omunwa kugambe biruga mwoyo. Kwa hiyo sikupata fursa ya kwenda kuhesabu hata kura zangu halmashauri. Watu wanne bakambashane miti au mabwana na bunduki zao wakaniteka, sikwenda halmashauri, na kwa mantikio wakatangaza kura wanazozitaka wao. Kumbe mimi ni mbunge wa mioyo ya Bukoba
Yo yo!
na aliyepo ni mbunge wa serikali. Wakaamsha makesi ya hatari. Kesi ya kwanza ilikuwa ni hatari sana, walitoa ushahidi hata mkurugenzi, viongozi wa vyombo vya ulinzi OCD, kama Mungu ampumzishe kwa amani kaka Sanare, kwa sababu alikuwa kwenye maelekezo ya watu ambao walikuwa wanatumia mamlaka vibaya. Jeshi la polisi ni watu wema, hamjawaona wanatuongoza leo, kamanda mmependeza.
Yo yo!
Lakini na ndio maana tunazungumzia katiba kwa maana ya misuse of power. Viongozi wakishapatikana wanatoa amri ambazo zinaleta tabu. Watabadilisha hayo masuala pindi tutakapoenda bungeni. Tuongele yawe.
Mazima, mazima,
Mimi nikiwa naota nimeshafika Singida
mazima.
pale pale Misigiri. Kwa hiyo kumbe tukawa na kesi za hatari. Kesi ililindima miezi 8, maoni ndubatari kilato mbona kurekia. Lakini kipindi hicho mwenyekiti, watu wa Bukoba kwanza walitudhamini. Jenerali alilala kwenye gereza huyu. Mwenyezi Mungu akulipe Shereje. Alilala gerezani, walienda kutudhamini, yeye akalala gerezani. Tukatoka kwa kilio kikubwa. Tukaenda miezi 8, watu wanatembea, watu awali, chifu anamfunga. Lakini katikati wakaja watu na wastiri, kwa sababu ni kiongozi, ni meya mstaafu au vipi? Meya anasema kwa kujistiri au vipi? Achumbirwe Chadema au vipi? Watu wakaja na akili zao, wanasema sasa urudi CCM ili tufute kesi yako Ntikaragwe. Na baada ya maneno hayo nilifunguliwa kesi ya pili. Kumbe nikawa na kesi mbili zinalindima kwenye mahakama za hapa Tanzania kwa maana ya Bukoba. Akikuwa kipindi rahisi. Lakini mliambatana nami mkanitia moyo mpaka mwisho nashinda kesi mbili. Nimeshinda serikali. Na hukumu hizo nimezilaza orwakana kaligoma kwa yaka. Kwa hiyo na Nawashukuru kwa jinsi ambavyo mlinistiri kipindi cha kesi na Mungu awabariki. Na mimi katika matukio yoyote nasamehe. Ni kipindi kwa Wakristo, kwa lazima tusamehe. Mimi nimesamehe kila mtu. Nilikuwa sijapata mkutano wa kusema haya, nimesamehe. Kwa hiyo tuanze maisha mapya, tusonge mbele, hakuna mwenye kinyongo. Lakini pia la tatu, kuna masuala ya maendeleo. Mwenyekiti wa mkoa samani tu walau dakika tatu. Mambo ya maendeleo. Wakati wa kampeni zangu, nani alikuwa anaahidi kwamba tunataka mji wa Toronto? Ni nani? Si ni Chief Karumuna? Kumbe sisi wakati tunamaliza baraza la madiwani tuliacha tumeomba fedha, na niwapo historia. Sherehe amezungumza hapa, kuna fedha zilirudishwa Benki ya Dunia kwa sababu ya magomvi ya madiwani kwenye baraza la madiwani. Mnakumbuka? Waliporudisha fedha, tukaona baraza la madiwani la Chadema hatukuwa na magomvi yoyote. Wazungu wakafika, wakapiga saruti, wakatupa pesa bilioni 9, tukajenga kilomita 5 za mji wa Bukoba barabara. Lakini baada ya kipengele hicho wakafanya tafiti, wakatafuta halmashauri ambazo zinaongoza kwa wanasema utawala bora. Walipokuja manispaa wakakuta tumeunda kamati ya fedha na uongozi, ina CCM, ina Chadema, ina Kafu, na nini na NCCR, si ndio? Wakasema hapa hao watu hawajaja kuiba. Wakaamua watuongezee fedha kwamba hatuna migogoro yoyote. Wakasema fedha ya pili ni kuweka mataa. Kumbe taa hizi zote ni Chadema. Tumeacha mipango, tumeacha tumeomba fedha, tumeacha tumesaini. Kwa hiyo wanaendeleza yale ambayo tumeacha sisi. Na naomba nitoe agizo kama meya mstaafu. Moja ya barabara ambazo pia tuliziacha kwenye mpango na kusaini ni Shandia kwenda Buhembe. Nikaona no achikale. Umeelewa? Nashangaa sijui wamechelewa nini. Lete taa haraka. Kwa sababu tumeacha fedha na tumeacha maelekezo pale. Kuna jambo la ulinzi na usalama. Kaka Usibiri utanisamehe kama mtu wa usalama, kwa maana ya ulinzi na usalama. Leo kuna mauaji hapa Bukoba. Kwa nini kuna mauaji? Ni kwa sababu kwenye mitaa kule, kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1980 ilikuwepo swala kungatua madaraka, kuwa na serikali za mitaa, wenye viti na wajumbe wachaguliwe na watu wao ili waweze kusolve migogoro mbalimbali. Sasa leo hata wananchi hawajui wenye viti wao na wajumbe.
Mazima.
Na masuala ya ulinzi na usalama yako mikononi mwa wananchi mahalia pale. Kwa hiyo mikutano ipo. Mtu akiitisha mkutano anamuuliza nani alikuchagua? Kwa hiyo hakuna mkutano. Kwa hiyo hakuna ulinzi shirikishi. Kwa sababu gani? Ni kuleta viongozi waniletee na kuweka kwenye madaraka. Ndio maana tuna matatizo makubwa. La mwisho sio kwa umuhimu, Chadema tuliacha tumeanza mchakato wa ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba maeneo ya Nyanga. Tulianza tumelipa fidia kwenye uwanja, tuliweka fedha milioni 900.88, tukaja pale tukajenga barabara mita 400 za lami, tukajenga vyoo, tukaweka umeme, tukaweka maji, tukaweka jengo la polisi. Tangu tumalize uongozi wetu hakuna kinachoendelea. Sisi mnakwama wapi? Tupe halmashauri yetu.
Peoples, leseni za biashara zilikuwepo, tunayo sheria ya leseni. Alipokuja Mkapa leseni zilibaki, lakini akasema nafuta zile ada za leseni, mtu apewe leseni bure. Na msimamo wake ulikuwa ni upi? Msimamo wake ulikuwa ni kwamba unapomwambia mtu alipe hela ili afanye biashara ni sawasawa na kumtoza kodi, na kodi lazima itoke kwenye kile ambacho amezalisha akapata. Kwa hiyo leseni ni sawasawa na kuingilia mtaji wa mtu. Kwa hiyo akasema watu wapewe leseni bure. Kama kuna watu wamefanya biashara enzi hizo za kutokuwepo na leseni kipindi cha Mkapa zilivyofuta, watakuwa wanajua. Alivyokuja Kikwete akasema hapana, zirudi. Lakini Kikwete yeye akaanza sasa, akaingilia kwenye mambo ya kodi.
Anza kurekebisha kwamba sio kila mtu inabidi alipe kodi, labda akiwa na mapato ya kuanzia kiasi kadhaa mpaka milioni 4 mauzo kwa mwaka, huyu asilipe leseni, asilipe mapato. Alipokuja yule bwana sasa, yeye akaenda mbali zaidi, akasema hata yule ambaye alikuwa haruhusiwi kulipa kwa sheria, haruhusiwi kulipa mapato kwa sababu ya mauzo yake kutokufikia ile turnover ambayo sheria ilikuwa imesema. Yeye akasema kila mmoja alipe, na mkamshangilia, ila akawadanganya kwamba atawapa kitambulisho, wakati sheria aliyoiacha Mkapa, kila mtu anayefanya biashara inabidi atambuliwe kwa kitu kinaitwa TIN, Tax Identification Number. Huo ndio utambulisho wa mfanyabiashara na inatolewa bure. Nani ameenda TRA akatoa hela kwa ajili ya TIN? Yupo? Kwa hiyo kama alikuwa anawaambia anataka awatambue mkapiga makofi, hiyo ilikuwa ni uongo, kwa sababu tayari tulishakuwa na sheria ambayo inasema kama mtu anatakiwa kutambuliwa ni mfanyabiashara apewe utambulisho wa kodi. Mnaona kila mmoja anakuja na kwake. Sasa mnalia leseni, leseni. Sasa kwa nini mambo yanayogusa moja kwa moja maisha ya watu tuyaache mikononi mwa mtu mmoja? Ndio maana tunataka mabadiliko ya nini? Mimi nimewapa moja la kupunguza madaraka ya rais. Na tunapozungumza rais hatuzungumzii mtu wa leo au wa jana, tunazungumza hata anayeweza kuja kesho.